Yalisema mwengi kabla hajasajiliwa, wachambuzi wakachambua ya kwao wakanena ya kwao yote, lakini tunaye hapa afisa habari wa klabu ya Yanga akikiri ule usemi ambao waandishi wa habari wengi wameshazungumza na wachambuzi wa soka. Taarifa kubwa inatoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Taarifa gani hiyo? Mimi na Alois Sagara tunayo kwa kina, lakini utamsikiliza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akikiri hicho ambacho tumekuletea. Kabla tujaanza kuyajuza kimichezo, nikupe tu taarifa kunako mabingwa hao bana, si wengine ni Jaba Air Solution. Hao ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China Guangzhou mpaka ardhi ya Tanzania, na kwa sasa wanaendelea kukumbusha kwamba kule nchini China bana, kwa kwao sasa ni muda wa likizo au ni sherehe za mwezi wa 12. Kwa hiyo kule kwao wana ofa maalum ambazo Jaba wanazitoa, wasiliana nao ili uweze kujipatia hiyo ofa ambayo Jaba Air Solution wanaendelea kuitoa wakati wa msimu huu wa sikukuu huko nchini China. Sio kwetu Tanzania, huko kwetu bana sikukuu tushamaliza, tunazisubiri Pasaka, Ramadhani na ni Idi huko, lakini huko China kwao kwa sasa wao wanaendelea na likizo zao. Alois Sagara, kwema kabisa kiongozi?
Naam. Ya, safi, tuko vizuri.
Ndio, mzima. Nilianza na taarifa njema kabisa ya Jaba Air Solution bana kwamba kule nchini China wao kwa sasa ni likizo au sherehe zinaendelea za mwisho wa mwaka bana. Alafu Jaba wana ofa maalum ambazo wamewapa wateja wa Data Sports na mbalimbali na Watanzania kwa ujumla waweze kuwasiliana nao mapema mno ili waweze kupata taarifa zao hizo.
Ni jambo jema, wachangamkie fursa wafanyabiashara wadogo, wakati na hata wakubwa pia wafanye kuagiza. Unajua bidhaa nyingi zenye ubora zinapatikana China, tena Guangzhou ni jiji la kibiashara zaidi.
Ndio.
Kwa kama unahitaji kupata bidhaa bora kutoka China, ni muda wako wa kuagiza kupitia Jaba Air Solution.
Naam, nilianza pema, nilianza kumpa mtu taarifa kwamba bana wachambuzi walizungumza kabla hajasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Yalikuwepo maneno mengi, maneno mengi, hatimaye ule usemi unaweza kusema kwa sasa umeanza kulipa. Na si mwingine ni Damaro Camara. Kuna taarifa hatukuwepo katika mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Watu wanauliza mbona hajacheza hata mechi hizo tatu hajacheza, kuna mechi moja ya kupata. Alipata kadi mbili akiwa na Yanga ambako na kadi nyingine moja ambayo ilikuwa ni ya kwanza aliipata akiwa na Singida Black Stars katika mchezo wa Belouizdad. Kabla sijampa kijiti Alois Sagara, tumsikilize kwanza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akikiri kunako, akitoa uthibitisho wa kuwa Damaro Camara hatakuwa miongoni mwa wachezaji 24 watakaohusika katika maandalizi ya mchezo wa Yanga dhidi ya FAR Rabat dhidi ya JS Kabylie siku ya Jumapili katika uwanja wa New Amaan Complex. Tunaye hapa afisa habari wa klabu ya Yanga.
Kikosi chote kiko tayari. Mchezaji pekee ambaye atakosekana kwenye mechi ya Jumapili kwa sababu za kikanuni ni Damaro, kwa sababu amepata idadi ya kadi mbili za njano, kadi tatu na kadi moja alitoka nayo huko akiwa Singida. Kwa maana yake hatakuwa ana fit kikanuni kucheza mechi ya Jumapili. Kwa hiyo yeye tumemuondoa kwenye mpango, amebakia Dar es Salaam. Wengine ni sababu za kiufundi.
Huyo alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akikiri kukosekana kwa Damaro Camara, ambao haya maneno sio mageni, kila mchambuzi ashazungumzia kuhusu uwezekano wa Damaro Camara kuikosti kwa Yanga kwa namna moja ama nyingine. Sasa inawezekana tukasema ni pengo lingine ambalo Yanga wanalipata kumkosa Damaro Camara kwenye mchezo ambao umeshikilia hatima ya kuelekea hatua inayofuata. Alois Sagara, Damaro Camara, waamuzi unasema wachambuzi washazungumza sana kuhusu leo hatimaye ule usemi unaanza kutimia, hata kuwepo katika mchezo wa JS Kabylie ambao Yanga na utarajia unawezekana ndo umeshika maamuzi yake au ile hatima yake ya kuelekea hatua inayofuata.
Naam. Yes. Damaro ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri sana, lakini kila mchezaji huwa anakuwa na engo yake ya udhaifu.
Ndio.
Sasa kwa Damaro Camara nadhani tulizungumza vizuri kwamba licha ya kwamba yeye ni mtimizaji mzuri sana wa majukumu yake kiwanjani, lakini majukumu hayo huwa anayatimiza kwenye mazingira pengine ambayo mara nyingi huwa sio rafiki na huwa inapelekea yeye kuonyeshwa kadi ya manjano au hata kadi nyekundu.
Ndio.
Huyu Damaro ambaye tunamzungumzia ndani ya Yanga alianza kucheza michezo yake ya kwanza kwenye michuano ya Mapinduzi.
Ndio.
Michuano ya Mapinduzi ambayo alipata kadi mbili za njano, akaja akapata kadi nyekundu moja dhidi ya wale waajili wake wa zamani kwa maana ya Singida Black Stars.
Black Stars ndio.
Ni mchezaji ambaye naona anapitia nyakati ngumu wakati anapohitaji kuchukua mpira kutoka kwa mpinzani. Nyakati ngumu kwa sababu kuna matukio ambayo yana delay kufika kwa wakati, inamlazimu yeye kutenda madhambi ambayo sio ya lazima, na mwamuzi anamuonya ya kwanza, ya pili anarudia vile vile, anakuja kuonyeshwa kadi ya njano.
Ndio. Ndio.
Sasa Yanga kuelekea mchezo wao wa siku ya Jumapili dhidi ya JS Kabylie atakosekana, na anakosekana kwa sababu ana kadi tatu za njano. Kadi mbili alizipata akiwa ndani ya Yanga kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly ugenini, Na mchezo wa FAR Rabat pia ugenini alipata kadi za njano, lakini kadi nyingine moja aliipata wakati akiitumikia Singida Black Stars kabla ya kujiunga na Yanga kwenye mchezo wa Singida dhidi ya CR Belouizdad.
Ndani ya Yanga ndio.
Kwa hiyo hiyo inaenda kutimiza kadi tatu za manjano ambazo ndizo zinakwenda kumhukumu Damaro yeye kukosekana kwenye mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya Yanga.
Belouizdad hapo unaona hiyo kadi aliyoipata akiwa na Singida Black Stars alipata katika kombe la shirikisho, wakati hii ni klabu bingwa barani Afrika.
Yes.
Watu wanaweza kuwa wanauliza kwa nini imekuwa kwaje.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kumuelezea mtu vizuri kwamba CAF wenyewe wamekuwa na nini kanuni ya kuzibeba kadi. Unaona mfano kama alipata katika kombe la shirikisho, lakini amekuja kahama nayo kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika ambako iko na Yanga.
Yes. Kahama nayo kuja nayo ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo ina maana inamsababishia, na hiyo mechi walifungwa Belouizdad, ilikuwa ugenini kule Algeria, walifungwa 2-0.
Yes.
Damaro Camara akiwepo kama kiungo aliweza kupata kadi ya njano ambayo leo ukizihesabu zimekuwa kadi tatu. Wachambuzi walishazungumza maneno, tunaendelea kuzungumza kuhusu anakokwenda kufuata mpira kwa matumizi ya nguvu ambayo yanasababisha kadi.
Yes.
Tunarudi kwamba Alois Sagara, usajili wa Damaro Camara amesajiliwa kwa ajili ya kuongeza nguvu eneo la kiungo ambalo lilikuwa na mashaka baada ya aliyekuwepo mwenye namba yake Khalid Aucho kuondoka.
Yeah.
Ile namba ikawa ingia toka wachezaji wengi. Akaaminiwa Damaro Camara kwenye ile dirisha dogo la usajili ambalo ili aboreshe kitu kwenye ile namba. Lakini mtu mwenyewe ambaye tunamtarajia, hatumtarajii kila mechi kwamba atakuwepo kutokana na kupata kadi za njano.
Kadi za njano. Yes.
Kwa sababu wanapopata kadi za njano, tulikuwa tunatazama mechi ya Al Ahly kule ugenini ambako alicheza kule Borg El Arab, alipata kadi ya njano kwenye dakika ya 25. Kwa dakika ya 25, hesabu dakika zilizosalia mpaka ujofike dakika 45, umtarajie mpaka dakika 90 wakati tayari ashapata kadi kipindi cha kwanza dakika ya 25.
Yes.
Una dakika nyingine ambazo ile effort yake ya kufanya kazi inapungua kwa sababu tayari ashapata kadi ya njano.
Ya njano.
Kwa hiyo ile hata namna ya kujituma, labda kuna sehemu alitaka afanye foul, labda ameshindwa.
Yes.
Sasa unajua kuna namna mchezaji anaweza kumzidi maarifa, kifuatacho inatakiwa nguvu itumike, kwa sababu tayari ashapata kadi ya njano, ni ngumu, anahofia kufanyaje, kufanya madhambi ambayo yanaweza kumgharimu kupata kadi ya njano nyingine na ikamsababisha apate red card, ambayo tayari mwalimu tena huna imani naye kuendelea kumtumia kipindi cha pili endapo mchezo utaendelea kuwa nguvu.
Yes. Nyekundu. Yes.
Kwa hiyo tunaweza kukubaliana kwamba Yanga kwenye dirisha kubwa ambalo litafanyika wanatakiwa warudi tena kufanya usajili wa namba 6.
Yes, na Damaro ni mtu ambaye hawezi akakugarantii kama mwalimu dakika zote 90 za mchezo. Ni mchezaji ambaye akipata kadi ya njano mwalimu anaanza kukuna kichwa na kusema kwamba huyu Damaro tayari ana yellow card, muda wowote yeye kuendelea kuwepo kiwanjani ni hatari zaidi kwa ajili ya timu, kwa sababu yani muda ambao hutarajii yeye kupata kadi ya njano, ataipata kadi ya njano, atapata nyingine na atakuwa ameigharimu timu kwa kuonyeshwa kadi nyekundu.
Ndio. Ndio.
Leo hii tunamzungumzia Damaro, umetolea mfano mchezo aliocheza ugenini Yanga dhidi ya Al Ahly, dakika ya 25 alipata kadi ya njano.
Ndio.
Baada ya kurejea tu kipindi cha pili, mwalimu alifanya mabadiliko, alimtoa akamuingiza Mudathir Yahya Abbas ambaye pia alikuja kuisababishia Yanga kufungwa bao la pili.
Mabadiliko. Ndio. Ndio.
Pengine angesalia kiwanjani Damaro Camara kwa game plan ya mwalimu, kwa mpango kazi ambao tayari alishazungumza naye kwamba leo unahitaji ukafanye majukumu haya na haya kiwanjani, utapata dakika kadhaa za kucheza kulingana na opponent ambaye tuko naye, inakwenda kuvuruga mpango kazi. Pale Al Ahly kuna kiungo anaitwa Aliou Dieng.
Ndio.
Aliou Dieng ni kiungo ambaye morphology yake, yani ule umbikaji wake ni sawa sawa na Damaro Camara, lakini kitu ambacho anamshinda Damaro yule Dieng ni kwamba Dieng anafanya matumizi ya nguvu, lakini anaangalia wakati wa kufanya hivyo, lakini inakuwa ni mara chache sana.
Ndio. Damaro Camara, ndio. Ndio.
That's why Dieng anaweza kacheza dakika zote 90, ameshaonyeshwa kadi ya njano lakini asipate kadi nyekundu.
Ndio.
Hata ilivyokuwa kwa Khalid Aucho ndani ya Yanga, Khalid Aucho alikuwa anakupatia, anacheza game 3 4 bila hata kadi, lakini kwa Damaro imekuwa tofauti sana kwa sababu kuna matumizi makubwa ya nguvu, lakini pia ana delay kufika kwenye matukio kwa haraka zaidi, kitu ambacho kinampelekea yeye kufanya madhambi yasiyokuwa ya lazima. Unajua kuna madhambi yale tunasema ya lazima.
Yasiyokuwa lazima.
Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa football, umeishi football, kuna ile kadi ambayo mtu anaipata wanasema one for the team, yani anapata kadi ya njano kwa ajili ya timu nzima, kana kwamba angeacha hiyo moment timu yake ingeweza kuadhibiwa na ikawa dhahama kubwa kwa upande wao.
Ndio. Wani kadi kwa ajili ya timu. Ndio. Ndio. Endapo na kile kitakachokuja kukifanya kiwalipe aidha wakose, ili tufurahie ile kadi aliyoipata mwenzetu.
Yes, alioipata mwenzetu. Sasa kwa Damaro ni riski sana kuwa naye kiwanjani, yani ni mchezaji ambaye ndio utamweka kwenye mpango kazi, ataanza kwenye first 11, lakini muda wote mwalimu lazima atakuwa anamtolea macho yeye Damaro atakwenda kufanya tukio gani dakika chache zijazo, sijui unaelewa.
Anamtolea macho yeye, ndio. Tukio gani ambalo ndio.
Sasa kwa Yanga kuelekea dirisha kubwa, ni dhahiri shairi Wanahitaji kusajili tena mchezaji mwingine, maana kwa timu kama Yanga huwezi ukategemea mchezaji kama Damaro Camara kwenye kila mchezo. Ndio utamtegemea kwenye kila mchezo, lakini riski yake ya kupata kadi ya njano iko juu sana.
Upatikanaji wake
Walikuwa wana Musa Bala Conte, hayupo tena ndani ya Yanga.
ndio
Sasa hiyo ni alert kwamba leo hii tunamkosa Damaro kwenye mchezo mgumu, mchezo ambao tunahitaji kupata matokeo mazuri, tunahitaji kuto kuruhusu bao. Kumbuka Damaro ni kiungo wa ulinzi, ni mtu ambaye anafanya majukumu yake vizuri, la weakness yake ndio hiyo, matumizi makubwa ya nguvu.
Matumizi ya nguvu,
Ulikuwa unamhitaji mtu kama Damaro Camara, ana experience lakini pia ana energy ya kufanya hicho kitu, na maagizo au mpango kazi wa mwalimu anaweza kuutimiza vizuri, unakwenda kumkosa.
hicho kitu
Sasa timu kama Yanga haiwezi kuwa na mchezaji wa kubahatisha kwamba huyu Damaro leo tunamweka, lakini tunaombea asipate kadi ya njano yoyote.
asipate kadi ya njano, ndio
Kuna wachezaji ambao leo atapata njano atakupa game 3 mpaka 4 bila kadi ya njano yoyote, lakini kwa Damaro amekuwa na consistency, hiyo tunasema ni negative consistency ya, yes, kwa kupata kadi za manjano, kitu ambacho leo kikanuni kina muhukumu na siku ya Jumapili atakosekana kabisa, hatakuwepo.
negative consistency, yes, ya kadi za Damaro ndio atakosekana mchezo. Ndio huyo ni Alois Sagara. Tunaendelea kumzungumza Damaro Camara ambaye ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie siku ya Jumapili, ambao ule mchezo Yanga wamekuja na kampeni zao mbalimbali ambako tunashinda, tunafuzu kwa kishindo, fuzu kwa kishindo.
Tunafuzu kwa kishindo, yes,
Ndio kampeni zimeanza mapema katika uwanja wa New Amaan Complex, ule uwanja ukiitwa Guantanamo Bay. Mdau na wewe unaruhusiwa bana kucomment. Kukosekana kwa Damaro Camara litakuwa ni pengo lingine kwa upande wa Yanga, ambako ikumbukwe Yanga wanahitaji magoli mengi. Ukiachana kuwa tunahitaji alama 3, lakini Yanga bado anahitaji ushindi wa magoli 2 na kuendelea.
na kuendelea, yes.
Ina maana tunahitaji 3 plus. Walau ukipata goli 3 kidogo unaweza kupata ahueni, na Yanga aliwahi kufanya hivyo. Lakini kukosekana kwa Damaro Camara ina maana kuna mtu mmoja wapo anatakiwa ashuke. Hapa tunamtarajia kumuona Duke Abuya, wala hamna hata kutumia muda mwingi, au Mudathir Yahya basi endapo mwalimu ataona anafaa kucheza pale, ashuke chini kuja kufanya majukumu aliyoyafanya Damaro Camara, ambalo nalo tulizungumza tukasema kwamba inawezekana ni pigo lingine kwa upande wa Yanga, kwa sababu Damaro Duke Abuya kuna kitu angekusaidia kwenye wakati timu inashambulia.
Yes, yeah. Yeah. Damaro Camara, yes.
Kumbuka raundi hii hatuitaki kujilinda sana, tunabidi Yanga hataki tena kukaa nyuma, yeye anahitaji kuhakikisha na upeleka mpira, kuhakikisha anapata goli ile.
Yeah.
Na maana ili upate idadi unahitaji una uhakika wa ulinzi. Cha kwanza lazima uwe na uhakika wa kulinda ili usifungwe.
Yes.
Ukishakuwa na uhakika wa kujilinda, alafu sasa uwe na uhakika wa kwamba ulionao watahakikisha wanakupa magoli. Leo unampunguza mtu ambaye angekaa eneo box to box midfielder ambaye ni Duke Abuya, ambaye ukimtazama ndani ya Yanga msimu huu amekuwa akicheza eneo anaweza kukusaidia wakati wa timu inajilinda, lakini akaongeza namba kubwa wakati timu inashambulia.
Ni Duke Abuya, yes.
Raundi hii unatakiwa umshushe, alafu mweke katika eneo moja ambalo anatakiwa yeye hakikisha anawasaidia wale mabeki ambao watabaki waendapo wakati wengine wamepeleka timu nyuma.
Timu juu, yes.
Kwa hiyo tunaweza kusema Alois Sagara kwamba hili ni pigo lingine kwa upande wa Yanga.
Ya, huyu Duke Abuya ambaye tunamzungumzia mpaka sasa kwenye michezo 8 ambayo klabu yake imecheza michezo ya ligi kuu peke yake, ndio kinara kwanza.
Ndio. Ndio.
Kuna timu zimecheza mechi 13, 14, lakini kwa michezo 8 tu ya Duke Abuya ndiye mchezaji anayeongoza kwa sasa kwa kutoa pasi nyingi za mabao kwa maana ya assist.
Ndio. Sister.
Ana pasi 4 za mabao, assist 4 kwa michezo 8 ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unamuona ni kiungo ambaye timu ikiwa inashambulia ni mchezaji ambaye anajua zaidi kupiga pasi sahihi kwenye eneo la mwisho la mpinzani kwa maana ya final third.
Ndio. Ndio. La mwisho. Ndio.
Sasa unapokuja kumrudisha chini, kucheza kama namba 6, kuhakikisha anaenda kuunganika na wale center back wakati timu iko juu, kuna kitu utakipunguza.
Iko juu.
Kama kwenye ligi ameweza kucontribute kwa kutoa pasi 4 za mabao, pengine hata kimataifa pia anaweza akafanya jukumu hilo hilo kwa sababu ni ubora ambao amejaliwa kuwa nao.
Ndio. Akaendelea hilo hilo jukumu ndio nao.
Sasa wanakuja kumshusha chini, kuna kitu ambacho kitakwenda kupungua ndani ya timu, japo ndani ya Yanga kuna wachezaji wengi pia ambao wanaweza kutimiza jukumu lake.
Ndio.
Mtu kama Mudathir Yahya Abbas akisema acheze kama namba 8 anaweza akafanya vizuri.
Ndio.
Mtu kama Maxi Mpia Nzengeli pia kucheza kama namba 8 pia ni mzuri kufanya hivyo, lakini kwa Duke Abuya alikuwa unamfaidi zaidi kwenye movement zote mbili, on the ball na off the ball. Wakati timu inamiliki mpira au hata wakati timu haina umiliki wa mpira, bado utanufaika naye zaidi sana kiwanjani.
Haina umiliki wa mpira.
Sasa mimi naona kuelekea mchezo umesema engo ya kwamba hawahitaji Yanga kujilinda zaidi, kwa sababu mtu aliyepungua ni mtu ambaye alikuwa anahakikisha ulinzi zaidi kwa upande wa Yanga.
Engo kujilinda zaidi huo. Ndio. Zaidi, ndio.
Sio kitu kibaya, lakini Pedro Gonçalves pia anapaswa kuzingatia kwamba selection ya wachezaji ambao anaenda kuwaweka kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie, kwa sababu tunahitaji matokeo, tena matokeo ambayo yanakuwa guided na idadi ya mabao ambayo tutayapata.
Ndio. Ya idadi ya mabao, ndio.
Sasa tunapaswa kuwa na wachezaji wengi kiwanjani ambao akilini mwao wana uwezo mzuri zaidi wa kushambulia, lakini wana discipline ya kiulinzi.
Wa kushambulia una ya kiulinzi, ndio.
Yes, kwamba tunapokuwa na mpira Tunanufaika na idadi kubwa ya wachezaji ambao iko kiwanjani ambao ni wazuri sana kwenye kushambulia au kujenga mashambulizi na kushambulia, lakini pia at the same time tunapopoteza ule mpira wanakuwa na discipline nzuri ya kiulinzi. Kwa wachezaji wengi ambao Pedro anapaswa kuanza nao kiwanjani, anapaswa kuanza na wachezaji wa kariba hiyo. Nikaweza kutoa mfano wa Mohamed Hussein kwamba ili mtu anielewe ninachokimaanisha ni hivi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye anashambulia vizuri lakini pia ana nidhamu ya ulinzi. Ukija kwa Shadrack Boka ni mtu ambaye anashambulia vizuri lakini nidhamu ya kiulinzi hana. Sasa kocha Pedro anapaswa kuwa na wachezaji wengi sana kiwanjani ambao wanashambulia vizuri lakini pia wana nidhamu nzuri ya kiulinzi. Yes, kwa hiyo tukisalia tena kwa hapa kwa Damaro Camara, mimi nawakumbusha, unajua mashabiki hawa wa vilabu vyetu vikubwa, vilabu pendwa hivi vya Simba na Yanga, kuna wakati wachezaji ukiwazungumzia kwa engo ambayo ni hasi na ndio uhalisia, huwa hawapendi na wanachukia.
Na wanakujia juu, wanaweza kukuita chawa au
yes, na kawaida ya ukweli Hasani, ukweli huo una tabia ya kupingwa au kuchukiwa zaidi. Na hakunaga mtu ambaye anapenda kuambiwa ukweli, anachukia sana mtu kuambiwa ukweli. Sasa mashabiki wetu hawa, huyu Damaro sisi tulianza kumsema baada ya kupata zile tetesi za uhakika zaidi kwamba Damaro anaenda ndani ya Yanga, sio unaelewa? Tulianza kumprofile mchezaji kwamba huyu ndio anamchukua kwa lengo la kwenda at least kujaribu kuvaa viatu vya Khalid Aucho, ana mapungufu haya. Watu wakaanza kusema nyie mchezaji hata hajacheza kule alikokuwa anacheza hakuwa na wasaidizi 1 2 3, anakuja Yanga ni timu kubwa, vitu vingi sana walizungumza. Hii leo bado ukizungumza hivi mtu anakuona hivyo hivyo kwamba unamkosea Damaro. Yaani tunasema Damaro mchezaji mzuri, mzuri sana, lakini weakness yake ndio hiyo ambayo leo hii inaigharimu Yanga. Sio kwamba ni majeruhi, sio kwamba sija na tatizo gani, ila kadi ya njano, can you imagine, kadi tatu za njano zinamfanya mwalimu kukosa huduma ya mchezaji ambaye alikuwa na umuhimu zaidi kwenye eneo ambalo analicheza.
Bana, tunamaliza hivyo na Alois Sagala akisema kwamba squad ya mwalimu Pedro Goncalves kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie anatakiwa azingatie sana wachezaji wenye nidhamu ya ulinzi, au wakati ana timu inashambulia na wakati wa timu inafanyaje?
Yani mwalimu Pedro Goncalves kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie anapaswa kuwa ni idadi kubwa ya wachezaji kiwanjani ambao wanashambulia vizuri lakini wana nidhamu kubwa ya ulinzi. Asifanye kama alivyofanya kwa FAR Rabat ugenini. Aliingia na discipline ya kiulinzi zaidi, mwisho wa siku dakika za jioni akaruhusu bao na akawa amepoteza mchezo. Sasa huu mchezo wa maamuzi, mchezo ambao umeshikilia hatima ya Yanga kwenda robo finali, anapaswa kubadilisha mtazamo wake. Niwe na wachezaji wengi ambao wana hamu ya kushambulia na wana ufanisi wa kufanya hivyo, ya kushambulia zaidi, lakini at the same time wawe na nidhamu ya kiulinzi. Sio uwezo wa kiulinzi, unajua kuna uwezo na nidhamu. Leo hii Pacome anacheza pembeni, si ndio? Lakini nidhamu ya kiulinzi ni ipi? Wakati timu inashambuliwa wanakwenda juu, wakipokwa mpira Pacome anashuka chini, anakuja kumsaidia mlinzi wake wa pembeni. Hiyo ndio nidhamu ya kiulinzi.
Tunamaliza, unatakiwa uwe na nidhamu ya ulinzi. Wakati unahitaji magoli mengi, hakikisha unalinda kwako kwa kusifanyaje wasikufunge. Alikuwa ni Damaro Camara ambaye atakosa mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie siku ya Jumapili katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kutokana kuwa na kadi tatu za njano, ambapo kadi ya kwanza alipata akiwa na Singida Black Star katika kombe la shirikisho dhidi ya Belouizdad, na kadi nyingine mbili amezipata akiwa na klabu ya Yanga, ambayo ya kwanza alipata akiwa na Al Ahly ugenini na kadi ya pili alipata dhidi ya FAR Rabat kule nchini Morocco. Aliyesimamia kazi si mtu mwingine ni Mr. Paco na Alpha. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye.